أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم، وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu ulamai ambao kwamba mliohudhuria hapa, nikianza na ulamai na mashekhe na wazee wangu ambao kwamba mupo meza kuu, ndugu zangu kutoka Zanzibar, ndugu yangu Brother Qasim na mashekhe zetu wa kata na mashekhe na makhatibu wote ambao kwamba mliohudhuria. Awalan, Mola Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kheri kwa kila hatua mlioipiga kuja katika kikao kama hiki, na ajalie ni katika mizani ya hasanati zenu siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ndugu zangu ulama, awalan tukianza na uwepo wa ikhtilaf, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim katika surati Hud aya ya 118 mpaka 119, Hud 118 19, anasema Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala, baada an a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Anasema Mola, walau shaa rabbuka, na lao Mola wako angelitaka, lajaala nnasa ummatan wahida, angelijalia watu wote kuwa ni umma mmoja katika dini moja katika mila moja. Anasema Sheikhul Mufassirin Al-Imam Ibn Jariri Tabari rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba huyu alikuwa amekufa mwanzo wa karne ya nne, mwanzo wa karne ya nne. Nafikiri kama dhihni yangu haijanikhini ni mwaka 310 ndio alikufa al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kwa hivyo ni katika ulamai wa mwanzo mwanzo kabisa, ambaye kwamba huyu ulamai wanamuita ni Sheikhul Mufassirin. Anasema katika tafsiri yake kueleza hii ni aya, qala Abu Jafarin. Ukisoma katika tafsiri ya Ibn Jarir Tabari akisema qala Abu Jafarin, huwa anajikusudia yeye, sababu anaitwa Abu Jafar At-Tabari, Abu Jafar At-Tabari. Kwa hivyo akisema qala Abu Jafarin, ujua anajikusudia yeye. Na huyu yeye mwanzo alikuwa ni mshafi, kana shafiia almadhhab thumma istaqalla, kisha baada ya hapo akawa na madhhab yake mustaqil. Najua sisi mara nyingi tukisema madhehebu ya Kiislamu, mathalan Ahlus Sunnah wal Jamaa, sisi watu wengi huwa wanafikiria madhehebu nne: madhehebu ya Alimamu Abu Hanifa, Malik na Ahmad bin Hanbal na Alimamu Shafi na Ahmad bin Hanbal. Watu wengi huwa wanafikiria hivyo, lakini madhhab si manne peke yake, madhhabu yalikuwa mingi sana. Al-Imam Ibn Jariri Tabari alikuwa na madhhabu yake, Al-Imam Al-Auza'i alikuwa na madhhabu yake, Al-Imam Sufyan Ath-Thauri alikuwa na madhhabu yake, Al-Imam Sufyan bin Uyaina alikuwa ana madhhabu yake, Al-Imam Daudu Dhahiri alikuwa na madhhabu yake, wama ila dhalika, na listi ni ndefu sana, tukitaja itakuwa ni halbadiri tena. Anasema walau shaa rabbuka ya Muhammadu lajaala nnasa kullaha jamaatan wahida ala millatin wahida wa dinin wahidin, na lau Mola wako angelitaka angewafanya watu wote kuwa ni grupu moja tu, mila moja na dini moja na fikra moja. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wala yazaluna mukhtalifina, na hawatoacha kuwa wanahitalifiana, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuwaumba namna hiyo kuwa wawe na mirengo mimoja. Hawatoacha kuwa wanakhtalifiana katika dini zao, katika mila zao, katika desturi zao, katika kila kitu. Lakini ulamai katika tafasiri zao walipozungumza wala yazaluna mukhtalifin, ni kwamba makusudio ya hii ni aya ni kwamba hawatoacha kuwa wanakhtalifiana katika dini, Hawa ni Waislamu, hawa ni Mayahudi, hawa ni Manasara, hawa ni Mabudha, hawa ni hivi. Illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale ambao kwamba Mola wako amewarehemu, isipokuwa wale ambao kwamba Mola wako amezowarehemu, ambao kwamba ni sisi Waislamu tumepata rehema ya Mwenyezi Mungu. Hatuna ikhtilafu katika aslu din, hatuna ikhtilafu katika msingi wa nini, wa dini, katika al-usul thawabitul islami, sote tuko katika safu moja. Ikhtilafu imekuja katika juz'iyat, katika tafsiri ya hizo nusus, katika tafsiri ya hizo daaimul islami, ndiyo ikhtilafu imefanya nini, imekuja. Kisha mwisho aya ikasema walidhalika khalaqahum. Hapo pia kuna ikhtilafu katika kutafsiri hiki kipengele walidhalika, na kwa hilo la kukhitalifiana, kwa sababu hii ismul ishara wanajadili ulama tafsiri kwamba inarudi wapi walidhalika, kwa sababu hii ismul ishara kabla yake kuna aqrab madhkur ambapo kwamba ni illa man rahima rabbuk, na abad madhkur wala yazaluna mukhtalifin. Na pia kuna ikhtilaf kwa ulama katika kutafsiri vitu kama hivi, inapokuja mathalan kitu moja mbili, kisha ikaja dhamiri au ikaja ismul ishara, je, huwa itarudisha kwa aqrab madhkur ama kwa abad madhkur? Mambo mingi ambayo kwamba inatajwa katika zitabu za lugha, hatutoyataja kwa sababu ya kuchunga muda. Lakini al-Imam Abu Jafar at-Tabari baada ya kueleza qalu tafsiri akasema wa aula alqaulain, na bora zaidi ya kauli mbili za ulama walizotaja katika kufasiri kipengele fi dhalika bisawab qawlu man qala walilikhtilafi bishaqai wassaadati khalaqahum, na kwa kukhitalifiana na kwa kuwa na tabia ya kukhitalifiana ndo hivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Kwa hivyo kwa mujibu wa aya kama hii na kwa mujibu wa maelezo kama haya, hakuna namna ya kuondosha nini, kuondosha ikhtilafu, kwa sababu asli ya maumbile binadamu tumeumbwa hivyo kwa kufanya nini? Kwa kukhitalifiana. Tuko vizuri sana ikhwani. Ndio hata al-Allama Muhammad bin Ali as-Sabuni katika tafsiri yake Safwatu Tafasiri akatueleza kisa ala lisani al-aqli wal-ilmi, kwamba hata elimu yenyewe na akili zilitofautiana. Unajua elimu huwezi kuipata mpaka uwe na nini? Mpaka uwe na akili, si ndio? Taklif huwezi kuipata kuitwa kwamba ni mukallaf mpaka uwe na nini? Uwe na akili. Kwa hivyo vitu hivi ndio ambavyo kwamba vinaenda sambamba, akili kisha inakuja elimu. Kwa hivyo elimu inakuwa ni kama mtoto wa nini? Mtoto wa akili, si ndio? Sasa siku moja walikhtalifiana baina ya hawa watu wawili, baba na mwana, ni nani ambaye kwamba ndio mbora zaidi? Unajua mara nyingine mwana anaweza kuwa ni mbora kuliko nani? Kuliko baba, si ndio? Nadhani hii iko wazi. Tukianza kwa ambiyai, manabii, wao ni bora kuliko wazee wao ambao kwamba sio manabii, kwa sababu wengine manabii wengine wazee wao ni manabii, lakini wengine wazee wao sio manabii. Kwa hiyo huwa wana daraja kubwa, wama ila dhalika, baba wama ila dhalika. Sitaki kutoa mifano mingi, allabib takfihi alishara wala yahtaju ila kathrati ibara. Mara nyingine far'i inaweza kuwa ni bora kuliko asli. Sasa walikhtalifiana hawa, akili na elimu, ni nani ambaye kwamba mtukufu zaidi? Akaitoa katika sura ya mashairi akasema, ilmu lalimi wa aqlu laqili ikhtalafa man dha alladhi minhuma kad ahraza sharafa. Elimu ya mwenye elimu na akili ya mwenye akili, yani elimu na akili zilikhtalifiana, ni nani ambaye kwamba alochukua kikombe cha sharaf, kikombe cha ubora ni nani? Man dha alladhi minhuma qad ahraza sharafa. Falilmu qala ana ahraztu ghayatahu, elimu ikatoa hoja ikasema, bwana, mimi ndiye niliyochukua kikombe cha utukufu, hakuna mtu mtukufu zaidi yangu mimi. Wal aqlu qala bi arrahmanu qad urifa, akili ikasema basi kama ni hivyo, mimi Mwenyezi Mungu hakujulikana isipokuwa kwangu mimi kupitia akili, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajulikani katika mabahithi ya ithbatul uluhia, kuthibitisha uwepo wa Mwenyezi Mungu katika vitabu vya aqida, hatuthibitishi uwepo wa Mungu kwa aya ama nini ama hadithi, au sio? Katika ilmu al-kalam wujudu Allah tunaithibitisha kupitia nini? Kupitia akili. Hata Mungu alipotaka kuambia, kuwahutubia wale watu ambao kwamba wanampinga, kumtambua na kuwaongoza njia za kumjua, aliwaambia watumie nini?
Akili. Afala yandhuruna ila libili kaifa khuliqat wa ila samai kaifa rufiat wa ila ljibali kaifa nusibat wa ila lardhi kaifa sutihat. Afala yandhuruna, nadhar ni tafakkur. Hivi hawa hawatafakari mbingu zilivyoumbwa, zilivyoinuliwa, ardhi na ma ila dhalika? Maanake anazungumzia mambo ya sayansi na vitu vingine. Kwa hivyo tunarudisha kwenye akili. Kwa hivyo akili akasema bi arrahmanu qad urifa faafsaha alilmu ifsahan wa qala lahu, elimu ikatoa ufasaha wa hali ya juu ikamwambia akili, biaina arrahmanu fi furqanihi ittasafa, baina yangu mimi na wewe ni nani ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amejisifu kwayo katika Qur'ani? Mwenyezi Mungu katika kwenye Qur'ani amejisifu kwa akili ama kwa elimu? Kwa akili ama kwa elimu? Naam, kwa elimu, si ndio? Allahu alimun bidhati sudur wa kana Allahu aliman hakima. Hakuna sehemu aya hata moja utakuta Mwenyezi Mungu asema wa kana Allahu aqilan. La, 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 la. Kana Allahu aliman hakima, Mwenyezi Mungu ni mjuzi mno. Mwenyezi Mungu hana haja na nini? Hana haja na akili, kwa sababu wewe kuhitajia akili ni dalili ya kwamba wewe ni ajiz. Wallah subhanahu wa ta'ala fawqa dhalika bikathirin. Na tandhiri ya hiyo taban inahitaji mukaddimati na nataiji nyingi, falsafia wa mantikia, taban itakuwa marefu hayo. Kwa hivyo wasema fa afsaha alilmu ifsahan wa qala lahu biayina arrahmanu fi furqanihi ittasafa fabana lilaqli anna alilma sayyiduhu wa qabbala alaqlu ra'sa alalimi wansarafa. Jamaa alipompiga na rungu hilo, akili ikaona hakuna hoja sasa, wacha ni shumu kichwa chako, wakaenda zao. Kwa hivyo ikhtilafu ni namna hiyo. Sasa tunakuja kuthibitisha ikhtilafu baina ya manabii. Tumesema kwamba al-anbiya ikhtalafu, manabii walikhtalifiana alayhim salatu wassalam. Tumeanza kwa manabii kwa sababu sisi binadamu bora zaidi waliokuwa na daraja kubwa, waliopewa daraja kubwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kina nani? Ni manabii alayhim salatu wassalam. Kwa hivyo hawa watu ambao kwamba ni namadhiji njema, ni mifano mema, ni vielelezo vyema. Wewe ukitaka kujipima, je, waenda sawa? Je, upo katika njia sawa? Huwa unaangalia kina nani? Huwa mwanzo kabisa unaweza kuangalia manabii na mienendo yao, si ndio? Sasa watu hawa ambao kwamba ndio mifano mema ya juu kabisa pia walihitalifiana, lakini walipokhtalifiana waliheshimiana, walichungana. Tunaanza kwa Sayyiduna Daud na Suleiman alayhim assalam, ambao kwamba hawa ni baba na mwana. Tukirejea katika Al-Qur'an Al-Karim tutapata kwamba walikhtalifiana hawa Nabii Allah Daud ambaye kwamba ni baba na Nabii Allah Suleiman alayhim assalam ambaye kwamba ni mwana. Katika Surati Al-Anbiya aya ya 78 mpaka aya ya 79, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema baada naudhu billahi minash shaitani rajim, wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh tafashat fihi ghanamu lqaumi wa kunna lihukmihim shahidin fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma wasakharna ma Dauda aljibala yusabbihna wattaira wa kunna fa'ilin. Mola anasema wa Dauda wa Sulaimana, na Daud na Sulaiman, idh yahkumani fil harthi, wakati walipokuwa wakihukumu katika bustani, walipokuwa wakihukumu katika kadhia ya bustani na mazao yake. Idh tafashat fihi ghanamu lqaumi, pindi walipoenda kulisha katika bustani kama hiyo, mbuzi wa watu walienda kulisha hapo usiku. Wa kunna lihukmihim shahidin, na tulikuwa hiyo hukmu yao ambao kwamba walikuwa wanaitoa ni wenye kuishuhudilia. Fafahamnaha Suleiman, tukamfahamisha vyema kabisa Suleiman. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Ni kipi kisa cha hukmu ya Nabii Allahi Daud na Suleiman alayhim assalam ambacho kwamba walikhitalifiana ndani yake? Tunarudi katika tafsir ya al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Sheikh al-Mufassirin rahimahullahu ta'ala, anasema qala ahlu at-ta'wil dhakara min dhalika Dhakara man qala dhalika hadathana Abu Kuraib wa Harun ibn Idris al-Asam qal hadathana al-Muharibi an Ash'atha an Abi Ishaqa an Murrata an Ibn Mas'ud. Kwa sanadi tulioisoma mpaka kwa al-Imam Ibn Mas'ud katika ulama tafsiri wa kisahaba huyu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu maarufu. Ibn Mas'ud katika tafsiri ya aya hii amesema, wa Dauda wa Sulaimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamu lqaum. Qal, amesema karmun qad ambata anaqidahu faafsadathu. Anasema kisa chake ni kwamba kuna bwana ambaye kwamba alikuwa na bustani lake ambalo kwamba lilikuwa na zabibu, zabibu ambazo kwamba tayari zishatoa vile visuke vyake. Mara wakaja mbuzi wa mmoja katika wafugaji, wakaenda wakala zile zabibu, wakakata vile visuke vyake vyote. Baada ya hapo hiyo kesi ikapelekwa kwa Nabii Allahi Daud alayhi salam. Nabii Allahi Daud alayhi salam alipofikishiwa ile kesi, akaambia bwana yule mwenye makulima, akaambia huyu bwana, mimi nina bustani yangu ina mazabibu, ameachilia mbuzi zake zikaja usiku zikala zabibu zote, hazijabakisha kitu chochote. Kwa hivyo naomba unihukumie ewe nabii wa Mwenyezi Mungu. Nabii Allah Daud alayhi salam akasema, basi wewe utakachofanya ni kwamba chukua hawa mbuzi wa huyu mwenye mbuzi wote, nenda nao, kesi itakuwa imeisha. Hawa mbuzi wake wamekula zabibu zako ambazo kwamba ndio mazao yako unaotegemea. Kwa hivyo chukua mbuzi zako nenda nao, intaha almawdhu. Kesi ikaisha hapo. Wale wakatoka wakenda kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salam, wakamweleza hukumu iliyotolewa na baba yake Nabii Allah Daud alayhi salam. Nabii Allah Suleiman akasema, la, mimi hukumu naiona si hiyo. Hukumu yake ni kwamba zabibu ikitolewa vile visuke vyake, huwa baada ya muda ikinyeshezewa tena maji na nini, itatoa zingine, utafika muda wake itatoa maua, itazaa tena. Na hawa mbuzi pia wanazaa, wengine wana mimba, wengine hivi, lakini watazaa, watatoa watoto. Kwa hivyo cha kufanya nyinyi ni wewe mwenye mbuzi mpe huyu mwenye zabibu mbuzi wako awachunge, alafu kisha anufaike nao maziwa yake, kwa sababu ghanam ni mbuzi na kondoo, maziwa yake au anachukua yeye. Lakini wale kuna kondoo wale wana sufi, huwa zinakatwa zile zinauzwa, tunafahamu hizo, si ndio? Kwa hivyo zile sufi pia zitakuwa zikitolewa kwenye hao kondoo, atakuwa anachukua yeye, anafanya nini? Anauza, mpaka hai zabibu zako zitakapotoa tena visuke vingine zikazaa kama zilivyokuwa, basi wewe utaenda kuchukua mbuzi wako, watarudi na huyu atachukua shamba lake. Kaambia, vipi, mnaona hii hukumu? Akasema hii hukumu ni nzuri. Basi hilo likamfikia Nabii Allahi Daud alayhi salam. Taban nimeeleza kisa kilivyoelezwa hapa na Imam Ibn Jariri Tabari, nimekwepa kusoma nususi kwa sababu ya kuchunga muda. Taban Nabii Allah Suleiman ama Nabii Allah Daud aliposikia ile hukumu ya Suleiman ambayo kwamba ni mwanao iko tofauti na fatwa yake aliyoitoa, qal Nabii Allah Daud akasema asabta alqadaa au asabta, kisha unaweka nukta, umepata alqadau kama qadaita, hukumu ni hivi hivi ulivyofanya nini, ulivyohukumu. Kwa hivyo tumeona hapo kuna nini? Kuna ikhtilafu baina ya manabii wawili ambaye kwamba mwingine ni baba, mwingine ni mtoto. Huyu amehukumu hivi, huyu amehukumu hivi, lakini huyu alipoona hukumu yake hii iko sawa kuliko ile aliyoitoa yeye, hapo hapo akaipigia saluti, wakapigana makamama, intaha almawdhu. Tumeona ikhtilafu baina ya manabii, si ndio? Sasa tuje katika waqi wetu. Labda mimi ni shekhe wa mkoa, nimeletea kadhia nikaihukumu hivi, alafu kadhia ile ile ikatolewa ikapelekwa kwa shekhe wa wilaya. Alipopewa fatwa yako akaidurusu, akaiona fatwa yako hii haiko sawa sawa, ni hivi, akatoa fatwa, alafu zile habari zikufikie wewe, hapo itakuwaje hapo eh? Patakuwa panatoshea hapo eh? Kwanza unajua mamlaka yangu mimi kikatiba ni nani eh?
Kikatiba wewe unaweza kuvunja hukumu yangu mimi? Hapo itakuwa hivyo vita havitoshei. Au labda mudiri wa hauza, mudiri wa zawia, mudiri wa markaz ametoa fatwa hii, alafu akaja mwalimu mwingine tena wa tamhidi au ibtidaia akaleta ile kadhia akahukumu vingine, alafu ile hukumu imfikie nani? Imfikie mudiri. Hapa patatoshea? Kama hatofukuzwa kazi huyu, basi sijui kama wataelewana, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha wa huwa khairul warithin. Sasa haya tumepata wapi? Hili la kwanza. Lakini pia hawa hawa Nabii Allah Daud alayhi salam na Suleimani pia walikhtalifiana katika kadhia nyingine, si kadhia moja peke yake. Amepokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Bukhari katika ulimwengu wa hadithi afahamika ni nani? Ni ghaniyun ani ta'rif. Ni kama wewe katika nahu unapomtaja Sibawaihi, ni kama wewe katika lugha unapomtaja Al-Kisai, Al-Mubarrad, Abu Ubaida na wengine. Huwa watu wa lugha ukishataja hivyo tu hawahitaji kuuliza huyo ni nani, ama katika fiqh na tarikhi. Kwa hivyo katika Bukhari ana ulimwengu wake kabisa katika ulimwengu wa nini? Wa hadithi. Amepokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake hadithi nambari 3427. Bukhari hadithi nambari 3427 kwa sanadi yake ambayo kwamba alioitaja kutoka kwa Abu Huraira, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma, kulikuwa kuna wanawake wawili ambao kwamba walikuwa na watoto wao. Jaa dhibu fadhahaba bibni ihdahuma, yani wanawake wawili walikuwa wamekaa hivi na watoto wao wanacheza, mara akapita mbwa mwitu akachukua mmoja wa watoto wale wawili akaenda naye. Faqalat sahibatuha innama dhahaba bibnika, ukaanza mzozo sasa, alochukuliwa ni mwanangu ama ni mtoto wako? Mmoja akasema la, huyo alochukuliwa ni mtoto wako, si mtoto wangu, wangu ndo huyo aliyebaki. Rubama kulikuwa kuna tashabuh inavyoonyesha walikuwa wanafanana sana wale watoto katika kimo, katika sura na katika kila kitu, kiasi ambacho kwamba ikawa kuna utata katika kutofautisha aliyechukuliwa ni nani. Lakini mara nyingine inaweza kuwa utata kama huo unatokana na ule uchungu wa mtu kuchukuliwa mtoto wake, anaona afadhali tu nifanye ili varangati, nikishinda nichukue hata huyu wake tu niende naye. Basi fatahakamata ila Dauda, kesi hiyo tena ikapelekwa kwa Nabii Allah Daud, sababu Daudi ni baba, Suleimani ni mtoto, na wote walikuwa manabii tu bana. Na siku zote katika qadha huwa kesi inaanza kupelekwa kwa mtu wa juu. Kama wa juu yuko na wa chini yupo sehemu moja, hakuna haja ya kupeleka kwa yule wa chini, kwa sababu yule wa chini mwisho wa siku atakupeleka kwa wa juu, si ndio? Taban, pamoja na kukhtalifiana nidhamu ya qadha katika miji yetu sasa hivi. Kesi ilipofikishwa kwa Nabii Allah Daud alayhi salam, akasema huyu mtu, baada ya kusikiliza mazungumzo ya pande zote mbili. Unajua kadhi au hakimu huwa anahukumu kulingana na yale maelezo na ushahidi alioletewa, na mara nyingine anaweza kupata au kukosa, si ndio? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha sana, akasema mtu usije ukapeleka kesi ukaniletea kwangu kesi na ukiwa unajua kabisa wewe ni mkosa, mwenzako ndio mwenye haki, alafu kulingana na wewe unajua kujieleza vizuri, kesi ikahukumiwa ya kwamba wewe ndio mwenye haki, kumbe haki si yako, haki ni ya yule mwingine. Akasema ukifanya hivyo utakuwa unajikatia kipengele ama kifungu katika moto. Kwa hivyo zidisha kujikatia ama punguza. Kwa hivyo mara nyingine huwa inatokea hivyo. Maelezo aliposikiza Nabii Allah Daud akasema mtoto huyu ni huyu mama mkubwa. Yule mama mtoto yule mdogo sasa ambaye kwamba ndio mwenye mtoto kweli, akabaki analia tu, hana namna. Lakini pia wakasema hebu waza tuipeleke tena hii kesi kwa nani? Kwa Nabii Allah Suleiman. Wakaipeleka hiyo kesi kwa Nabii Allah Suleiman, yani wakakata rufaa kutoka juu, mahakama ya juu kuja mahakama ya chini. Inawezekana pia walisikia ile hukumu ambayo kwamba alitoa Suleimani katika wale watu wenye mbuzi na bustani, kaona tunaweza kwenda kupata hukumu ambayo kwamba labda inafanana na ile. Nabii Allah Suleimani alipoisikiliza ile kesi akasema yafuatayo: ituni bisikini ashuqahu bainahuma, Kaambia basi kama ni hivyo nileteni kisu, huyu mtoto nimpasue kati na kati, kipande nimpe huyu mdogo, kipande nimpe mkubwa. Yule mkubwa akasema sawa kabisa, nabii wa Mungu, leteni kisu, kata kila mmoja achukue nini, achukue kipande. Yule mama mdogo, yule mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mdogo, aliposikia vile akasema la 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 la. Faqalat sughra la tafal yarhamuka Allah huwa ibnuha, akasema usifanye hivyo nabii wa Mungu, Mungu akurahamu, ni wake, mwacha achukue, mwacha achukue. Nabii wa Suleiman akaona kweli huyu ndio mwenye mtoto, kwa sababu huyu mwenye mtoto hawezi kukubali kwamba mtoto wake apasuliwe kwa sababu ya nini? Ya mzozo. Kwa hivyo yule mkubwa alipokubali vile vile aliporuka na ile hukumu, akaona huyu si mtoto wako, ndio mwanake, huna uchungu naye, akamwambia huyu ni huyu nani? Huyu mdogo. Kesi ilipofika kwa Nabii Allah Daudi ile akasikia hukumu yake, akasema aisee, kweli hiyo hukumu ambayo kwamba uliotoa ni wajihi, ina nguvu kuliko yangu. Kwa hivyo angalia ikhtilafati ambazo kwamba zilizotokea kwa manabii baina ya baba na mtoto, na wote ni manabii na wote ni mahakimu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa kullan ataina hukman wa ilma, na wote tuliwapa hukmu ambayo kwamba ni unabii, wa ilma, na tuliwapa nini? Ilmu ya kujua mambo. Wote walikuwa ni ulama. Usifikiri kwamba Nabii Allah Daudi alikuwa yahkumu ala aljahl, la, alikuwa yahkumu ala alilm. Lakini angalia mizozo ilipokuwa ikitokea walikuwa wakifanya vipi? Shuka vizuri sana, kwa sababu mtu anapohukumu kesi kisha kesi ile ile ikapelekwa kwa mwingine akaitolea hukumu, usikimbilie kuipinga tu, idurusu kwanza ile hukumu yake aliyoitoa, ametegemea nini? Lakini sisi lilasafi shadid, huwa yanapotokea masala kama haya huwa hatutumii hizi hatua, huwa mara nyingi tunatanguliza jazba na cheo. Mimi nawe nani mkubwa? Mimi nawe nani msomi zaidi? Mimi na wewe, mimi na wewe. Wewe unaweza kulinganisha mimi na wewe? Hapa nakumbuka kisa kimoja ambacho kwamba kimenitokea siku chache hapa. Nililetewa istifsar. Mmoja aliniuliza katika ikhwa, kuna kesi ya ameletewa, ni shekhe. Kanaambia analetewa kesi, kuna mwanamke alitoka tu nyumbani kwa mume wake. Yaani mume wake hivi wamepishana kidogo, yule mwanamke akaondoka pasi na idhini yake wala pasi na lolote. Na yule mume, yule mwanamke alipoondoka hakumuuliza chochote, akamwacha tu akaenda. Unajua kuna wanaume ni majasiri, ukaanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, hakuna mazungumzo yoyote baina yao. Mwaka wa nne, siku moja yule mwanamke akapiga simu, akamwambia, bwana mume wangu vipi bwana, za siku bwana, mbona hunitafuti, hatuwasiliani, mimi nataka nirudi nyumbani bwana. Tuko vizuri sana eh? Najua mara nyingine ndugu zetu wanawake, Allahu musta'an, Mwenyezi Mungu awarahamu. Kaambia nataka nirudi nyumbani bwana. Yule mume akamwambia, mbona talaka yako nilikupa toka ulipoondoka tu? Talaka yako nilikupa ulipoondoka tu. Sasa swali likawa, je, huyu mwanamke aliachika toka pale mume wake alipomwacha pasi na kumwarifu, au amemwacha sasa hivi baada ya kuarifiwa? Binaan ala dhalik, je, eda yake ishamalizika ama eda yake ataanza kuketi hivi sasa? Sio, tunaelewana? Tumeelewa hili swali na huu mkasa ulivyo eh? Basi nikamjibu nikamwambia katika alfiqhu Shafi'i, na yeye ni mshafi mwenzangu aliniuliza, katika alfiqhu Shafi'i ama katika alfiqhu alislami, talaka inatuka toka pale wewe ulipomwacha mke wako. Mathalan sasa hivi mimi nikisema mathalan nimemwacha mke wangu, huwa kashaachika toka sasa hivi nilivyomwacha, na binaan ala dhalik huwa anaingia kwenye eda toka sasa hivi nilipomwacha, kabla hata sijamwarifu. Mfano wake ni mfano wa mwanamke ambaye kwamba aliofiwa na mume wake, huwa pale pale kashaingia katika iddatul wafati, hata kama hajapewa taarifa au hajapata taarifa. Mathalan mume wake amesafiri, yuko mbali, akafa huko, yeye anapata taarifa baada ya miezi 4 na siku 10, huwa eda yake ishaisha. Sio, tunaelewana? Kwa hivyo na huyu nikamwambia kama ni katika wale ambao kwamba Eda yao ni thalathatu quru, ni tahara tatu, na kashaingia katika hizo tahara tatu katika hiyo miaka 4, huwa kashaachika na eda yake ishamalizika tayari. Si tunaelewana? Sasa linakuja swali, mbona tunaambiwa katika idda kuna mambo ya ihdad, kuna hukumu zile za eda, mwanamke asijipambe na nini? Yale ni mambo ambayo kwamba sheria imemwamuru mwanamke kuyafanya akiwa katika eda, lakini huwa hayana uhusiano na kumalizika eda na kuto kumalizika eda. Yaani mwanamke akitofuata zile sheria za eda, huwa sio kwamba ile eda yake inatulia, hapana, huwa inaendelea kusonga mbele, wa in kanat athima, dhambi kwa kuvunja zile nini, zile ahkamu za idda. Basi nikaitoa ile fatwa namna hiyo, na nikaiona vile watu wengi rubama inaweza ikawa inafichamana kwa wao, nikaitoa pia katika mtandao. Sasa mmoja katika mashekhe wakubwa wa fatwa ambaye kwamba amesoma pahali pakubwa na ana wadhifa mkubwa, akasikia ile fatwa yangu katika mtandao, akatafuta namba yangu, yani ile link ilitumwa katika moja ya group. Nikaitwa kwenye ile group. Nilipoitwa kwenye ile group nikaambia, shekhe, umetoa fatwa hapa ambayo kwamba ina mizozo. Vipi mambo haya? Hebu njoo utoe tafsiri. Mimi sikujibu kwa sababu huwa mimi sipendi mambo ya mizozo kwenye magrupu, kwa sababu huwa ni mizozo ambayo kwamba haina mwanzo wala haina mwisho na huwa haina misingi. Mimi huku naweza kawa nimekaa na hangaika kujibu, nafikiri najadiliana na mtu, kumbe najadiliana mwenda wazimu kabisa, huko kwao amefungwa kamba, yuko chumbani, hana muda. Sasa jamaa amemfungulia wifi na nini chumbani kule, anasumbuka tu ili kupass time. Wewe huku unahangaika kuumiza akili, kumbe mtu amefungwa chumbani huko amepewa simu ili kupass time. Kwa hivyo ndio huwa sitaki mizozo kwa magrupu mimi. Angaa toba wako wengine ni fudhala, ni watu ulama wakala kwa magrupu, hao hawamo. Lakini huwa wingi wao ni katika hii upande ya kwanza nilioeleza. Kwa hivyo mimi sikujibu kitu. Yule shekha akanipigia simu. Na siku hiyo aliponipigia simu nilikuwa na sahiba yangu mmoja hapa. Kaniambia, bwana Sheikh Shafi, kuna fatwa yako kadhaa nilisikia kuhusu masala ya talaka. Unaongea na shekhe fulani hapa. Kwa hivyo nakuomba ile fatwa yako uende ukaitolea maelezo, kwa sababu ile fatwa yako ina mkanganyiko, haiko sawa. Nikamwambia, ndugu yangu, mimi sina maelezo zaidi ya yale niliyoeleza katika ile fatwa yangu, wala sina usawa mwingine wa kueleza, wala sina kuweka sawa kwingine zaidi ya kule nilikokueleza. Kwa hivyo kama mtu ameelewa kule, fabiha wa neema, kama hajaelewa sina maelezo mengine. Kanaambia, unajua unaongea na fulani hapa? Nikamwambia hata ingekuwa naongea na fulani ambaye kwamba ni mkubwa kuliko yeye. Nikamwambia hata kama ingekuwa naongea na fulani pia ningemjibu hivi hivi. Haya masala yapo kwenye vitabu kweli au unaeleza tu? Nikamwambia yapo kwenye vitabu vya fiqh, katika al-fiqh al-islami iko hivi. Kitabu gani haya masala yako? Nikamwambia ndugu yangu, kidogo taratibu, mbona unakuwa mkali? Hapana, mimi ndio lugha yangu hii. Hebu nitumie hicho kitabu ambacho kwamba masala umetoa. Nikamwambia basi lutfan kidogo taratibu, nitakutumia masala hayo. Nitumie sasa hivi. Haya masala yana mkanganyiko. Nikamwambia nitakutumia ndugu yangu, niko pahali. Basi mazungumzo yakaishia hapo. Bado tupo kwenye jalsa, baada ya dakika moja akapiga simu. Salamu alaikum Sheikh Shafi, vipi bwana, mzima? Mambo yanasemaje bwana? Yale masala bwana nimerejea, nimekuta bwana katika tahdhib. Tuko vizuri sana eh? Alimamu Nawawi na kitabu chake Majmu' Sharh, katika Al-Muhadhab, afwan, katika Al-Muhadhab, na Alimamu Nawawi na kitabu chake Al-Majmu' Sharh Al-Muhadhab ya Abu Ishaq. Kaambia bwana, nimekuta yale masala bwana kwenye Al-Muhadhab ya Alimamu Abu Ishaq, yale masala yako vile vile kama ulivyohukumu bwana, hakuna neno, yale masala yako vile vile. Kwa hivyo bwana, unajua haya masala yakitokea hivi bwana, huwa bwana inahitaji kidogo tutoe tafsiri. Nikamwambia hakuna neno bwana, ni kweli bwana, una haki kabisa kuniambia hivyo. Haya masala ikiwa na mizozo bwana, inahitaji tafsiri. Huku nikiwa najua kwamba yana mzozo kwako wewe, sio kwangu mimi. Tuko vizuri sana, yana mzozo kwako wewe kwa sababu ya ujinga wako na uchache wa maarifa yako. Sasa masala yapo kwenye Al-Muhadhab. Na bila shaka nafikiri yule bwana kuna mkubwa wake alimpigia simu akamwambia, bwana wewe umekosea sana, jamaa atakuona haumo, piga simu sasa hivi kabla hawajakuinukia. Tuko vizuri sana. Masala yapo katika Al-Muhadhab. Wewe labda fiqh yako imeishia kwenye nini? Kwenye Umdatu Saliki au kwenye Fathul Muini, au umejikokota sana kwenye Minhaju Talibina ya Nawawi rahmatullahi alayhi. Fiqh yako imeishia hapo. Kwa hivyo fiqh ya Al-Muhadhab na Al-Majmu' na Na al-ummu si yako. Sasa masala yanapokuja usikimbilie mihemko. Katika nanukuu katika maneno alioniambia, aliniambia, unajua sisi hiyo fiqh unaoizungumza tumeisoma kabla yako. Kaambia kusoma fiqh kabla yangu si huja. Huja umeielewa ama hujaielewa? Tuko vizuri sana. Kwa hivyo naeleza ile waqi ulivyo, na yanapotukia masala kama haya tunakuwa vipi, huwa tunahukumu ile nini mihemko yetu. Kwa hivyo kulingana na hiki kisa nilipokieleza, huo ndio tunatukanwa, tunakufurishwa, tunatolewa kwenye nidhamu kadha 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 wama ila dhalika. Kumbe mtu hiyo hukumu yake banahu ala jahlihi wa qillati itilai. Kwa hivyo tukitaka twende ala alwiam, turudi katika mwongozo wa manabii walipokhitalifiana. Hii ni kadhia ya kwanza tu, naona muda unaenda kweli kweli. Haya, tuangalie tutakayofikia kuyanena. Tunakuja katika kadhia ya masahaba. Masahaba walikhitalifiana katika uhai hiyo ya manabii tushamaliza. Walikhitalifiana tena katika asri ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nitatoa mfano mmoja tu bil ikhtisar. Nitatoa kisa cha ikhtilafu ya masahaba walipoamrishwa waende katika vita vya Banu Quraidha. Pia riwaya hiyo ipo katika Sahihu al-Bukhari. Katika Sahihu al-Bukhari kuna riwaya ambayo kwamba inayosema kwamba kutoka kwa Ibn Umar anasema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam lana lamma raja'a min al-ahzabi, Mtume alituambia sisi wakati tuliporejea kutoka katika vita vya Ahzab, la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha. Mtume alipotoka tu katika vita vya Ahzab Khandaq, na watu walikuwa wamechoka, tunafahamu vita vya Ahzab vilivyokuwa tafu, si ndio? Ikatolewa hukumu haraka haraka, nenda katika kabila la Banu Quraidha, huko kuna jihadi nyingine huko. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, asiswali yeyote miongoni mwenu nyinyi asri, ilikuwa ni kabla al-asri, isipokuwa katika Banu Quraidha. Tuko vizuri sana tena kwa taukid. Sasa fa adraka ba'dhum al-asru fi at-tariqi, alasiri ikawapata baadhi yao wakiwa njiani bado hawajafika Banu Quraidha. Sasa hapo wakakhtalifiana, wengine wakasema la, tuswali hapa hapa alasiri ilipotukuta, kuchunga heshima ya wakati. Wengine wakasema la, Mtume ametuambia asiswali mmoja wenu alasiri isipokuwa Banu Quraidha, hatutoswali isipokuwa huko. Kwa hivyo hapo wengine wakaswali njiani, wakasema la, Mtume alituambia vile, alikuwa anakusudia tu tufanye haraka ya kutoka tusijivutevute, hakukusudia kwamba hata kama alasiri ikichukuta njiani tusiswali. Wengine wakasema la, Mtume alimaanisha kwamba tusiswali alasiri hata kama ikichukuta njiani isipokuwa Banu Quraidha. Kwa hivyo wengine wakaswali njiani, wengine wakaswali kule walipoambiwa waswali alasiri. Ile kadhia ilipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia nyote mko sawa, wala hakuwalaumu hawa wala wale, kwa sababu alijua kwamba kila mmoja ametumia akili yake katika kufahamu maneno yake. Kwa hivyo hakuna aliyokhalifu nini amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu inapotolewa amri, kuitekeleza ile amri kunategemea ulivyoielewa wewe ile amri. Tuko vizuri sana, kunategemea nini? Akili yako, na akili haziko sawa. Kwa hivyo Mtume akajua hawa ndio watu sasa, kwa sababu ukiwa na wanafunzi ambao kwamba hakutokei mambo kama haya, ujue wewe umefeli, bado hujafaulu. Lazima kutokea vitu kama hivi ndio ujue kweli hawa wanafunzi wanatumia nini? Wanatumia akili. Sasa kabla sijaendelea, hata katika zama zetu kama tulivyoeleza kwamba ikhtilafu haipo kwenye asili ya marejeo. Ikhtilafu inakuja katika kuelewa zile nususu na yale marejeo. Tuko vizuri sana eh? Yaani hakuna mtu anayepinga aya wala hadithi. Mtu anapinga ufahamu wako wewe. Hakuna mtu anayetofautiana na wewe katika aya au hadithi. Tunatofautiana katika kuelewa hiyo aya au hadithi. Sasa watu wengine zile fahamu zao wamezifanya kwamba ndio aya na hadithi. Ukimpinga ufahamu wake wa aya, anakuambia anapinga aya ya Mungu. Ukipinga ufahamu wake wa hadithi, anakuambia huyu anapinga hadithi ya nani? Hadithi ya Mtume. Mimi natoa hadithi, anaipinga. Akhi, hakuna mtu anapinga hadithi. Ufahamu wako wewe sio hadithi. Kama wewe umefahamu hivi, mimi na fulani pia tumefahamu hivi. Ama ufahamu wako umepewa kibali na pamenti ya kusihi, na ufahamu wangu mimi ukakosa kibali.
Yani vibali vya kupasa ufahamu vilivyokuwa vikitolewa, wewe uliwahi ukakipata, na mimi nilipoenda ofisini kutaka kibali cha kupasa fahamu yangu nikakuta ofisi imefungwa tena, imefungwa kufungwa na haikufunguliwa tena. Kwa hivyo mimi nikabaki sina kibali cha kufahamu yangu, wewe ukawa umepata nini? Umepata kibali. Ndio namna hiyo? La, huwa tunatofautiana kwenye uelewa. Kwa hivyo hapa tunaona masahaba walifanya nini? Walikhtalifiana. Lakini hao hawakusema nyinyi mmekhalifu amri ya Mtume, na hao pia hawakuambia hawa kwamba hamkuelewa amri ya Mtume. Kila mmoja alijua, kila mmoja ameelewa, kila mmoja pupa yake ni kutekeleza amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo hivyo baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam tutaona kuna ikhtilafu ilitokea kuanzia mwanzo mpaka kuendelea. Kwa mfano tukija katika wakati wa Imamu Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alayhi salam. Katika wakati wa Imamu Ali kulikuwa kuna madhhabu mangapi? Matatu ya masahaba, kama alivyotaja Sheikh letu al-Allama al-Muhaddith an-Naqid Muhammad Faisal Adabi al-Hamsi hafidhahullah, katika ulama wa hadithi wakubwa sana katika asri zetu wetu sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Anasema katika asri ya masahaba kulikuwa kuna madhehebu matatu. Kulikuwa kuna madhehebu ya Imamu Ali bin Abi Talib na watu wa nyumbani kwake na wafuasi wake. Alafu kulikuwa kuna madhhab ya mahasimu wa Imamu Ali bin Abi Talib ambao kwamba ni kina Zubair, kina Talha, Muawiya na wengine. Alafu kulikuwa kuna madhhabu ya muhaidina. Kuna watu wanaitwa muhaidina, hawakuwa na Imamu Ali wala hawakuwa na mahasimu wa nani? Wa Imamu Ali. Walisema sisi hatuko huku wala hatupo huku, ambao kwamba ni kina Saad bin Abi Waqas, kina Usama bin Zaid, kina Abdullah bin Umar bin Khattab. Kwa hivyo ni madhhab mangapi hayo? Madhhab matatu. Wakati wa nini? Wa masahaba ambao kwamba tunaambiwa ndio khairul qurun, bora ya karne, tunaambiwa karne masahaba, si ndio? Kulikuwa kuna madhhab matatu makubwa. Hatutaki kutoa tafsiri, tulielewe hilo tu. Lakini tukija katika madhhabu ya tabi'in, kulikuwa kuna madhhabu mingi ambayo kwamba la tuaddu fatuhsa. Kulikuwa kuna madhhabu ya Mu'tazila, kulizuka madhhabu ya Qadaria, kulizuka madhhabu ya Murji'a, kulizuka madhhabu ya Nawasib wama ila dhalika, madhhab mingi ambayo kwamba hayadhibitiki. Baada ya zama za matabiina pia kukaja madhhabu ya Alimamu Zaid bin Ali bin Hussein, yakaja madhhabu ya Alimamu Abu Hanifa, madhhabu ya Alimamu Hasan bin Salih bin Hay, yakaja madhhabu ya Sufyan Thauri, madhhabu ya Malik, madhhabu ya Auza'i, madhhabu ya Abu Hanifa, madhahib la tuaddu fatuhsa. Wa kullu hadhihi almadhahib tattafiqu wa takhtalifu fi al-i'tiqadi wa fi al-fikri wa fi al-furu'. Hizi madhhabu zote zinakhtalifiana katika furu' za aqida, zinakhtalifiana katika fikra, zinakhtalifiana katika furu'i za fiqh. Na ikhtilafu ya maima ni nyingi sana ambayo kwamba hatuwezi kuidhibiti, ambayo kwamba utaipata katika vitabu vya fiqh, utaipata katika vitabu vya Al-Fiqhu al-Muqaran. Kuna fiqhu al-Muqaran sasa hivi inasomeshwa. Kwa hivyo ukisoma katika vitabu vya Al-Fiqhu al-Muqaran utasoma ikhtilafu ya maima, lakini utaona namna gani walihitalifiana, ile adab ambayo kwamba ilikuwa kwamba ndio falsafa hiyo nini ya hiyo ikhtilafu. Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala katika madhhabu yake yeye damu hii inatoka puani, hii damu inatoka puani na damu ile ya nini ya hijama, yeye anasema ile inatengua udhu. Anasema inatengua nini? Inatengua udhu. Lakini madhhab ya Imam Malik anasema damu ya hijama haitengui udhu na damu inatoka puani pia ile haifanyi nini? Haitengui udhu. Sasa Imam Ahmad aliulizwa, je, mtu wa Kimalikia ambaye kwamba anaona rai hiyo akawa anaswalisha alafu katokwa na damu ile puani, kwake udhu haujatenguka na anaweza kuendelea na nini? Na swala. Kwetu sisi udhu umetenguka, itakuwaje? Unaweza kuswali nyuma yake? Akasema, kwa nini nisiswali nyuma ya Malik? Hakusema kwa nini swali nyuma ya huyo imamu, kwa nini swali nyuma ya nani? Ya Malik. Kwa sababu ukisema hiyo swala haipasi, maana yake umesema swala ya Malik haifanyi nini? Haipasi. Akasema lau Malik atakuwa anaswalisha akatokwa na damu ya pua katika swala, basi mimi nitafanya nini? Mimi nitamfuata. Angalia ikhtilafu ya maima, angalia adabu yao. Alimamu Shafi rahmatullahi alayhi, ambaye kwamba yeye katika madhhabi yake ni sunna kusoma kunuti katika salatul fajr. Katika madhhabi ya Alimamu Abu Hanifa si sunna kabisa kusoma kunuti katika swala ya nini? Ya alfajr. Mara moja baada ya kufa Alimamu Abu Hanifa, kwa sababu Alimamu Shafi hakumdiriki Alimamu Abu Hanifa, alienda kuswali katika msikiti Wa wanafunzi wa Alimamu Abu Hanifa ambapo kwamba alikuwa akitoa darsa, akapitishwa alfajiri kusudi na wanafunzi wa Abu Hanifa angaliwe atasoma kunuti ama asomi. Basi ilipofika wakati wa i'tidali ya raka ya pili akaonekana anaporomoka kusoma kunuti. Baada ya hapo anaulizwa, vipi imamu Sheikh, mbona hujasoma kunuti na wewe kwako ni sunna? Akaambia ihtirama li sahib hadha almaqam, kwa ajili ya kuheshimu mtu mwenye kibula hiki ambacho kwamba ni Abu Hanifa. Sio, tunaelewana? Angalia maimamu walipokhitalifiana, angalia walipochunga adab. Hapo Abu Hanifa hayuko hai wala hayuko nyuma yake, Abu Hanifa yuko kaburini. Lakini tuje sisi sasa, unajua hawa watu wao alfajiri wanasoma kunuti, wao unalazimisha kwenda kuswali ule msikiti wao, alafu unalazimisha upite wapi? Mihrabuni. Alafu inapofika wakati wa kunuti, ili upite usisome kunuti kusudi tu kuwaudhi hao. Au wewe unaenda kuswali msikiti wa watu wa kunuti, inapofika kunuti wewe unaachilia mikono hivi, lakini hapo hapo utamsubiri imam mpaka amalize kunuti, kwa sababu Mtume anasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bih. Hivi ukiinua mkono ukaitikia ile dua, swala yako itabadilika? Wakati huo huo tukirejea katika vitabu vya Hanabila, anasema ukiswali katika msikiti unaosoma kunuti, wewe inabidi uitikie ile kunuti ambayo kwamba inasomwa na nani? Na maimamu. Lakini mtu akisikia msikiti ule unasoma kunuti, ah, mimi siswali huo. Akisikia msikiti ule unadhihirisha bismillah, ah, msikiti huo mimi sifanye nini? Siswali. Je, hao maimamu ambao kwamba tunaodai ya kwamba tunawafuata walikuwa namna hiyo? Ikhtilafu, adab ya ikhtilafu, falsafa ya ikhtilafu, namna gani tutaweza kuishi kwa amani na nini pamoja na ikhtilafu? Tutaishi namna hiyo. Mifano iko mingi, lakini ni kama anavyosema Alimamu Al-Allama Ibrahimu Al-Laqani, lakin min at-tatwili kallat al-himamu fasara fihi al-ikhtisaru multazam. Almuhimu, tumeelewa fikra inazungumza nini. Sasa katika dakika chache ambazo kwamba zilizosalia, nataka kuhama kutoka katika nukta hii kuja katika nukta yangu ya mwisho. Tushaelewa ikhtilafu iko, tushaelewa mifano ya ikhtilafu iliyotokea, tushaelewa namna ya watangulizi wetu walipoikhtalifiana walifanya nini. Sasa na sisi tutafanya vipi ili kwa ajili ya kujikomboa katika haya matatizo, katika haya majanga ambayo kwamba tuko ndani yake, majanga ya kuikhtalifiana, majanga ya kufarikiana, majanga ya kuradiana, majanga ya kutukanana matusi ambayo kwamba ni makali ambayo kwamba hata Waislamu hawafai kutukanana. Tutafanya nini ili tutoke katika majanga haya? Wakati ambao kwamba kila mmoja anadai yupo katika sawa na kila mmoja anasema mimi ndio nipo katika alfirqatu najia, na wengine wanasema kila asiyokuwa mimi hayupo katika kundi lilofanya nini, lilokoka. Wa kullun yad'i waslan bilaila wa Laila la tuqiru lahum bidhaka, kila mmoja anasema mimi ni wa Laila, Laila mwenyewe hawatambui wote. Tutafanya vipi? Nukta ya kwanza ambayo kwamba tutakayoifuata ili tutoke katika janga hili ni antatarasakha ruhu taqwa wal khashyati min Allahi ta'ala fi nufusi ljamii. Na haya taban nimeyatoa katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa Ummatul Islami ila aina Ummatul Islami Masiran wa Masira cha Samahatul Allama Ahmad bin Hamad al-Khalili hafidhahullahu ta'ala, ambayo kwamba ni mufti wa Omani. Hizi nukta ambazo kwamba nitazitaja nimetoka katika kitabu chake anachokiita hivyo Ummatul Islami ila aina Masira wa Masira, umma wa Kiislamu twenda wapi, fa aina tadhhabun, ambao kwamba ni kitabu amezungumza mambo mingi katika matatizo ya umma, kisha mwisho sasa akatoa solution na suluhisho hili ambalo kwamba nataka na sisi tulichukue na biidhnillahi taala kufaulu kutapatikana katika kutekeleza nukta hizi. Kwa hivyo nukta ya kwanza anasema ni antatarasakha ruhu taqwa wal khashya min Allahi fi nufusi ljamii, ni katika kila nafsi moja katika wetu sisi zinapotokea hizi khilafati aweke mbele uchamungu, aweke mbele nini? Cha Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu alipozungumza umoja alianza kuzungumza kwanza uchamungu. Katika surat Ali Imran 202 mpaka 203 alisema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Alipozungumza i'tisam kwanza ameanza na nini? Na taqwa. Ulamai waliopita, maimamu waliotangulia walikhtalifiana na wakaishi kwa amani, kwa sababu katika kila ikhtilafu walitanguliza nini? Uchamungu, hawakutanguliza matashi ya nafsi yao. Hilo ni la kwanza. Thania, la pili ni al-insafu minan nafsi qabla al-intisafi min al-ghairi, ni wewe mwenyewe kuwa mwadilifu katika hizo tofauti kabla ya kumtaka yule ambaye kwamba unatofautiana naye awe mwadilifu.
Unajua sisi mara nyingi huwa tunajisahau, mara nyingi tunamtaka yule anayekhtalifiana sisi ndo au mwadilifu, wakati huo ule uadilifu hatujikutubii sisi wenyewe. Hivi unafikiri wewe unapomtukana mtu katika kadhia mliokhtilafiana ndani yake, unafikiri wewe atakubembeleza? Sawa, ni kwamba atumie upole. Yani katika sheria ana option mbili. Ukimshambulia mtu kuna option mbili na zote ni za sheria. Option ya kwanza ni yule mtu akusamea ile mashambulio kisha akujibu nini vizuri, idfa billati hiya ahsan, hiyo ya kwanza. Lakini option ya pili ni kwamba na yeye sheria inamwambia anaweza kukushambulia pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Al-Quran, la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man dhulim. Mwenyezi Mungu hapendi kudhihirisha kauli mbovu, kutoa mbele za watu kauli mbovu, isipokuwa kwa mtu aliofanya nini? Aliodhulumiwa. Walbadiu adhlam, na yule mtu mwenye kwanza huo ndo aliodhulumu. Sasa huwa mara nyingine tunashangaa watu, mtu umeshambuliwa, mtu amekuzungumza wewe maisha yako binafsi, alafu watu walioko pembezoni badala ya kumfuata yule mtu amwambie bwana, fanya uadilifu, huyo mtu umemuonea, tuko vizuri sana. Unafuata wewe uliokandamizwa, tena ndo unaambiwa fanya nini? Sheikh, fanya uadilifu bwana, dhibiti nafsi. Mbona huyu alionidhulumu hamwambii? Hapo ndo huwa tunapokosea. Kwa hivyo al-insafu minan nafsi qabla al-intisafi min al-ghairi, fanya uadilifu wewe kabla ya kumtaka huyu mwingine alokufanya nini, ulomdhulumu afanye uadilifu. Hilo nalo Mwenyezi Mungu ameashiria katika Surati Al-Maida aya 8. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah, kunu qawwamina lillah, kuweni ni wasimamizi madhubuti kabisa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kuweni wasimamizi madhubuti kabisa kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Wala yajrimannakum sana'anu qaumin, wala kuchukiana na watu kusiwapelekee ala alla ta'dilu, msifanye uadilifu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu, huo uadilifu ndio ambao kwamba unaowakurubisha na ucha Mungu. Wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Kwa hivyo mara nyingi sisi, kwa sababu huyu unakhtalifiana naye, kwa sababu huyu madhehebu yake ni fulani, basi takataka zote watupie, ni shimo, yani ni debe la taka, ni dampo, watupie wao. Tuko vizuri sana. Ndio mmoja alipozungumza kuhusu madhhabu fulani hapa miaka ya nyuma, akaambiwa lakini hiyo kauli ghairu mu'tamad, ni batil kwetu sisi. Akasema hata kama ni dhaifu, hivyo hivyo imetoka kwenu. Yaani mtu anasema kitu kwa lengo tu la kumchafua mtu mwingine kwa sababu ana chuki naye au haelewani naye. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Hilo si sawa. Hiyo si sawa. Adala ni kwamba unapojua kwamba hiki kitu kule hakitegemewi, usiwategemee wale watu wengine. Hiyo ni nukta ya pili. Nukta ya tatu kwa haraka haraka, ardhu ma tattafiqu alayhi al-umma duna ma takhtalifu fihi litadyiqi fajwati al-khilafi bainahum. Nukta ya tatu ambayo kwamba itatoka katika hili janga ni kueleza na kupanua wigo wa kuarifisha watu yale mambo ambayo kwamba tunakhtalifiana na kuacha yale mambo ambayo kwamba ni kuarifisha watu yale mambo ambayo kwamba tunawafikiana na kuacha kueleza sana yale mambo tunayohtalifiana kwa ajili ya kudhikisha, kwa ajili ya kufinya hili shimo la nini, la ikhtilafu. Maana yake nini? Kuna mambo mingi ambayo kwamba kuna alqawasimul mushtaraka, kuna mambo mingi ambayo kwamba tunashirikiana katika kuyaamini ambayo kwamba yanaweza kudhamini kabisa umoja wetu baina yetu sisi Waislamu, na ni mingi sana kuliko yanayotutofautisha. Suala la kwanza ni kwamba sisi sote tunamwamini Mwenyezi Mungu huyu mmoja, sisi sote tunamfuata nabii huyu mmoja, sisi sote tunafuata kitabu hiki kimoja, sote tunahiji katika nyumba hii moja, sote tunaelekea kibla hiki kimoja, sote tumekubaliana katika nguzo za Uislamu, tumekubaliana katika nguzo za imani, katika kila mambo yote makubwa ambayo kwamba yanamfanya mtu aitwe kuwa ni Muislamu, tumefanya nini? Tumeafikiana. Kwa sababu tukirejea Uislamu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza, rejea katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billah wal yawmil akhir. Tuko vizuri sana eh? Afwan, lafzi ya hadithi sio hiyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na ipo pia katika Sahihi Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah Wa anna Isa abduhu wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min amal. Tumeona Uislamu tunaotakana tushike. Katika hadithi ya Ibn Umar pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kana yuminu billah wal yawmil akhir, ile arkanul islami taban, zile arkanul islami alkhamsa zote taban, tusirefushe muda. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema kwamba huyo ni Muislamu, lahu ma lilmuslimina wa alayhi ma alal muslimina. Kwa hivyo huo ndio Uislamu ambao kwamba tunatakana turakiz zile alqawasimul mushtaraka, kisha inabaki ikhtilafu ni katika tafsiri ya hizi juziyat. Sala ni wajib, tuswali vipi? Arkanu lislami ni ngapi? Ati afwan, arkanu sala, shurutu sala ni ngapi? Kuna ikhtilafu za Hanafi sio za Maliki, za Maliki sio za nini, za Ahmadi, za Ahmadi sio za Shafi. Kuna itifaki katika baadhi, lakini kuna ikhtilafu katika nini? Katika baadhi. Hapo ndipo tusameheane sasa. Nukta ya kwanza, ima tusameheane ama hizo nukta ambazo kama tunakhtalifiana, ambazo kwamba ni juziyati, tunatafsiri zile kuliati, tuzilete katika meza ya hiwari, tuzijadili mashekhe ulama, sio wajinga. Wajinga wakae pembeni waangalie tu, wakae wanawachuoni wa makundi yote huku na kule, tuyajadili haya mambo yanaenda vipi. Kisha wale wajinga wasiingie, wabaki pembeni, waone kwamba ulamai wao wanatoka na tija gani, kwa sababu tunaambia kwamba lau sakata aljahilu laqalla alkhilaf, lau mjinga angenyamaza akawasikiliza mashehe zake tu, hizi ikhtilafu zingekuwa ni chache. Lakini ni kwamba mjinga anapotaka kuwa naye asikilizwe, ndio shimo la ikhtilafu linapokuwa kubwa. Mtu anapotaka kwamba yeye bado ni mtu yupo huko chini, anatrenishwa huko vilabu vya huko Mbwinde kabisa, hakufahamiki kabisa, anapotaka kwenda kushika nafasi ya Messi, hapo ndipo tunapoharibu kabisa mechi zote, hakuna kuelewana. Tuko vizuri sana. Wewe umecheza yani mechi gani? Si kuna daraja ya kwanza, si nani, mpaka uje ushike nafasi ya Messi. Una tuzo gani zilizotangulia? Nasema hivyo kwa sababu ndio utaelewana rahisi. Tuko vizuri sana. Hapo mpira hautoenda. Kwa hivyo wewe mubtadi unapotaka kushika nafasi ya marji, hapo ndiyo kazi inapoanza sasa. Alafu sasa kitu kingine ni hii amali ya dawa na fatwa imetoka kutoka katika udini na ibada na kwa watu fulani ambao kwamba ni wastahiki, imekuja sasa imekuwa ni biashara. Unajua sasa hivi kuna hii vita ambayo kwamba ya hao watengeza maudhui. Kuna watu wanaitwa watengeneza maudhui katika mitandao, yaani wao katika kila kitu ambacho kwamba kitampa viewers wingi, kitampa trendi, yeye tayari ni yupo tayari kuingia. Uchambuzi wa siasa yupo, uchambuzi wa fiqh yupo, uchambuzi wa nini yupo, uchambuzi wa mpira yupo. Hana takhasus katika kila moja. Yeye lengo lake nini? Ni kutengeneza muhtawa, anasema maudhu. Sasa shida haiko kwa hawa ambao kwamba wanajua wanafanya nini. Shida ipo kwa hawa watu ambao kwamba wako chini, wanaona kila anayedhihiri kwenye nini, kwenye hizi shashati kwamba nani ni msomi. Hapo ndio fajwatul khilafi ambapo kwamba inapofanya nini, inapokuwa kubwa. Kwa hizo hizi ikhtilafati ima tusameheane, ima tuzijadili ulama, lakini kwa wiami na hubu. Mmoja katika ulama anasema, wa nahnu la nutalibu alibada fawqa shahadatihi mu'tiqada faman ata biljumlatayn qulna ikhwanuna wa bilhuquqi qumna illa idha ma naqadu almaqala wa'taqadu fi dinihim dalala qumna nubayyinu sawaba lahum wa nahsibanna dhalika min haqqihim fanahnu haythu amara alquranu la haythu ma qala lana fulanu falulamau istakhraju ma istakhraju min ad-dalili wa alayhi awalu fahum rijalun wa siwahum rajulun walhaqu mimman jaa qat'an yuqbalu. Ni maneno mazuri kabisa ambayo kwamba yanaandikwa kwa wino wa dhahabu ya Imam Nuruddin As-Salimi katika kitabu chake Al-Kashifu anil Haqiqa. Hiyo ni nukta ya tatu ambayo kwamba inaweza kutudhaminia sisi nini umoja wetu. Nukta ya mwisho ambayo kwamba nitafunga nayo maudhu kwa haraka haraka, taban naona muda pia umetuacha, ni kwamba tumeona tuwe na uchamungu, tujadili ama tufanye, baada ya kueleza hizi nukta. Na nukta ya mwisho ni kuwa na ikhlas. Kuwa na nini? Ni ikhlas. Nini maana ya kuwa na ikhlas? Ni kwamba haya mambo unapoyasema fanya kwa ajili ya Mungu tu. Yaani unapotoa hukumu, unapotoa fatwa au unapopewa membari, fanya kwa ajili ya Mungu tu, mweke Mwenyezi Mungu peke yake, usiweke wafuasi wako, Yaani usitoe fatwa ambayo kwamba unajua haiko sawa, lakini kuwachunga wafuasi wako au viongozi wako ama watu waliokuweka hiyo sehemu. Ulimbukeni wa majukwaa ndio nachokusudia. Tuache ulimbukeni wa nini? Wa majukwaa, kwamba kwa sababu kuna watu haamini hicho kitu, lakini kwa sababu amewekwa kwenye jukwaa la watu fulani anakiunga mkono, lakini katika nafsi yake haikubali. Manake hapo tumeingiza watu katika kitu ambacho kwamba itakana ufanye lillah, kwa sababu ilmu aliotupa nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, si ndio? Aliotupa majukumu ya tablighi nani? Ni Allah. Kwa nini uwaingize watu? Maana yake nasema hivyo, utakaa na watu utamwambia mbona masala haya shekhe yako hivi na hivi na dalili ziko hivi, katika vikao vya ndani. Anakuambia ni sawa, lakini sasa unajua watu wengi bwana, unajua tukisema hivyo shekhe tutakosa watu bwana, ushaona, tutakosa membari hizi na ndio zinazotuweka. Shekhe wewe membar ama na wafuasi unaona wewe ni kipao mbele kuliko Mwenyezi Mungu. Embo niseme hapa alafu mwisho wake nife. Niseme kitu ambacho kwamba sikiamini lakini kuwaridhisha nyinyi. Alafu baada ya hapo Allahu yaqul haqqa wa hadi sabil inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nyinyi mtaenda kunisaidia nini mbele ya Mungu? Hizi kamera zilizoko hapa mbele zitaenda kunisaidia nini mbele ya Mungu? Haziwezi kufanya nini? Haziwezi kunisaidia. Nimalizie kwa riwaya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambapo kwamba nitafunga nayo maudhu, ambapo kwamba sitoisoma tafsiri yake. Nitaisema Kiarabu tu kwa sababu nyote ni mashekhe, lakini ni ishara tu. Katika Sahihi Muslim, rawa al-Imam Muslim fi sahihi Sahih Muslim alladhi arwihi an Sheikhi al-Allama ad-Doktor as-Sayyid Abdul Qadir bin Abdul Wahid ali Sheikh Abi Bakr bin Salim an shuyukhihi min ulamai Tanzania wa ala ra'sihim al-Allama Abdul Qadir bin Abdul Rahman bin Umar al-Junaidi wa an shuyukhihi min ulamai al-Yaman wa ala ra'sihim al-Allama as-Sayyid Muhammad bin Salim bin Hafidh ali Sheikh Abu Bakr bin Salim rahimahullahu ta'ala an shuyukhihi min ulamai al-Hijaz wa ala ra'sihim al-Allama as-Sayyid Ali bin Abbas al-Maliki والد العلامة محمد بن علوي المالكي رحمة الله تعالى عليهم قالوا جميعا. قال الإمام مسلم في صحيحه: حدثنا يحيى بن حبيب الحارثي قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا خالد بن الحارث قال حدثنا ابن جريج قال حدثنا يونس بن يوسف قال عن سليمان بن يسار قال تفرق الناس عن أبي هريرة فقال ناتل أهل الشام: أيها الشيخ حدثنا حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقال: نعم، سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أول الناس يقضى به يوم القيامة رجل استشهد فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: قاتلت فيك حتى استشهد. قال: كذبت، ولكنك قاتلت ليقال جريء فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: تعلمت فيك العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن. قال: كذبت، ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار والعياذ بالله تعالى. ورجل وسع الله عليه وأعطاه من أصناف المال كله فأتي به فعرفه نعمه فعرفه، قال: فما عملت فيها؟ قال: ما تركت من سبيل تحب أن ينفق فيها لك إلا أنفقت فيها لك. قال: كذبت، ولكنك فعلت ليقال هو جواد فقد قيل. ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار والعياذ بالله تعالى. Hadithi hii tuweke katika macho yetu, tuweke katika amali zetu zote, itatuokoa katika dunia na akhira, na tutatoka katika hizi khilafati ambazo kwamba tuko ndani yake. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Ya kunenwa ni mingi na tulioandaa pia ni mingi, lakini kwa ajili ya kuchunga nyakati na kuchunga ndugu zangu ambao kwamba tutakuja baada yangu, tutaishia hapa insha Allah taala, tupishe programu inayofuata.